Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Hizo utawaua.
Yeah.
Bana, mambo
Bwana unyama sana.
nyama nyingi sana.
Ushindi kaka.
Show zimekuwa nyingi mzee.
Na sio show tu, ni show za mandege, show za gharama. Mungu ana bless kaka.
Kabisa.
Unajua tena.
Wakati mwaka unaanza ulitegemea kama mambo yatakuwa hivi, namaanisha mwaka wa jana.
Yeah. Ni mipango ya Mungu, lakini pia katika malengo, yes, nilitegemea. Yes, japokuwa kuna vitu vimeni surprise, lakini nilitegemea makubwa kwa sababu uwekezaji na maombi yangu, umeelewa eh?
Low battery. Please charge.
Na malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea. Yes, nilikuwa nategemea haya makubwa ambayo nilikuwa nayo, japokuwa sikujua ni lini atatimia, lakini kutokana na maombi yangu Mungu ka bless, yes, kila kitu kimekuwa sawa kama nilivyokuwa natamani kiwe. Yeah.
Kafa paka kazikwa nyau.
Yeah.
Hili ni jina la mtu au kitu gani?
Hapana, hilo ni neno tu ambalo sometime moja linaongelea maisha yangu, lakini pia linarelate pia na jamii kwa mtu yoyote. Yes. Sababu maana kafa paka kazikwa nyau. Yani hiyo inakuja kwamba sometime moja unajua si binadamu au sio? Yes, kila mtu ana, kuna mtu anampenda, kuna mtu anamchukia, ndio jinsi tulivyoumbwa. So kuna watu wengine sasa wanafika mbali katika chuki, hawatamani wewe ufanikiwe, au sio? Unakuta mtu aenda kwa mganga au anakufanyia fitna mambo yako yaharibike, lakini anashangaa kule anakwenda kuharibia, anaona fresh, lakini akija upande wa pili akikuchungulia anaona wewe bado unapanda tu.
Low battery. Please charge.
Kwa hiyo ndo maana ya neno akafa paka kazikwa nyau, wanakupiga vita lakini wewe unashinda. Yeah. Ndio maana yake ile.
Okay. Na ilianzia wapi?
Hilo neno bwana, hilo bwana, hilo la muda tangu 2018. Ni neno langu la muda sana, yani nilikuwa nalo muda sana. Yes. Kuna siku tu nilikaa tu nakumbuka nipo library kabisa. Yaani kipindi hiko nipo library bado. Nipo tu library ndio neno tu likanijia kutokana na zile changamoto ambazo nilikuwa nazipitia. Yeah, kabisa.
Sawa, Wivu ni moja kati ya ngoma ambazo najua zina historia kubwa sana na wewe.
Yeah, kabisa.
Natamani kujua kwanza ilikuwaje kukutana na Jay Kombat, mlikutana wapi ama ulimsikia wapi na ikawaje mkafanya collab, lakini pia utuelezee kulikuwa na migongano kwamba ule wimbo ni wa nani na nini, hiyo migongano ilianzia wapi na iliishia wapi, lakini pia natamani kujua mafanikio.
Yeah. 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 Yeah.
Low battery. Please charge.
Nianze kwanza kwenye migongano, niruke maswali. Hakukuwa na migongano. Unajua kwenye tu kama hapo kwenye mtu wenye matunda ukosi kupigwa mawe, au sio? Sometimes unaweza kukuta tu ni maneno ya watu, lakini hakukuwa na migongano sababu kila mtu yupo proud na ile kazi, unaona? Kila mtu kazi imemfanikisha kwa upande wake, umeelewa? Kila mtu kazi imemnufaisha kwa upande wake. Ukiangalia katika miezi miwili nyuma kabla ngoma haijatoka au mitatu nyuma, hatukuwa hivi. Ukimcheki hata Jay ni msanii tajiri sana sasa hivi. Umeona, ukiniangalia na mimi mafanikio nilokuwa nayo, ukiangalia hata Baddest, yani kila kwa msanii, hata pia kwa my brother Ibra pia. Huwezi ukasema Ibu kwa Ibra hivyo haijamuongezea kitu. Yes, ni ngoma ambayo kwa kila mtu kuna kitu kimemuongezea. Lakini katika swali la Ibra nani Jay nimekutana naye wapi? Jay ni msanii ambaye nilikuwa namsikia muda mrefu. Ukifuatilia historia yake ni msanii wa muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa nasikia ngoma zake, nikawa namfuatilia.
Low battery. Please charge.
Nakumbuka mimi mtu ambaye ameniunganisha naye moja kwa moja alikuwa ni Sadansa, DJ wake. Yes, kwa sababu Sadansa alikuwa ni mwanangu. Nakumbuka kuna show moja tulienda na Isa, ilikuwa Dumila Morogoro. Tulivyorudi tukafikia Morogoro mjini pale. Lakini nikaongozana na Isa, nakumbuka tukaenda ndo mpaka mtaani kwa kina Jay Kombat. Lakini mimi sikukutana na Jay Kombat siku hiyo. Tufika mpaka mtaani kwao. Kwa hiyo mimi nikamwacha pale Isa, mimi nikaondoka, kuna wanangu fulani hivi wa Morogoro, mimi nikaenda kwa wanangu, yeye nikamwacha kina Jay. Kwa hiyo hata kama Jay alivyokuja, hata baada ya Jay alivyokuja Dau, mtu ambaye aliniunganisha na Jay alikuwa ni Isa pia. Kwa hiyo mimi nilivyoona ile clip inafanya vizuri, nikafuatilia, nikamcheki Isa, akaniunganisha na Jay, tukakutana, nikamuuliza hii nyimbo mbona kali? Akaniambia hii nyimbo ilishatoka muda mrefu, lakini ngoma haikufanya vizuri.
Low battery. Please charge.
Umeona, ngoma ilishatoka. Kwa hiyo tukamcheki, tukakubaliana, nikamwambia inabidi tufanye hivi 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 na hivi. Kwa hiyo ngoma tukairudia tena, mimi nikamcheki Baddest na kitu kikatoka kikawa kizuri. Na ngoma ilivyotoka sasa exclusive, Katika zile clip ile nikaona mention ya Chopa Mr. Story, nikamshukuru tu bwana, shukrani sana boss. Akaniambia ngoma yenu kali sana eh. Kwa hiyo hata hiyo remix pia ilikuja kutokana na mimi ile text yangu tu kumtumia bwana, shukrani sana boss. Kwa hiyo ndo hapo hapo tuka connect nini, ndo likapatikana hilo remix na Ibu. Yes, kwa hiyo nikashuti na Mungu akabless ngoma ikawa kubwa zaidi. Yes.
Okay, kufanya kazi na msanii kutokea ile mkubwa kama ya Konde Gang sio jambo jepesi, lakini kwako imetokea kama mara mbili mara tatu kufanya kazi na Lavalava.
Yeah.
Low battery. Please charge.
Nadhani kwa nini hawa wasanii wanafanya hivyo?
Mimi nadhani cha kwanza ni nimshukuru sana Mwenyezi Mungu pia yes, kama bahati, kwa sababu wapo wengi ambao wanapambania yes wafikie hivyo, lakini pia ni utofauti wangu ambao na jinsi ninavyoifanya singeli yangu, kwa sababu ukijua ukinifuatilia mimi ni mtu ambaye nabadilika kila siku. Ukiangalia beat nilizokuwa napiga 2020 sio sawa na sasa hivi. Nyimbo zangu nilizokuwa nawashirikisha watu 2022 sio sawa na sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku nazidi kukua na kuwa tofauti. Kwa hiyo ukimsikiliza Mushizo wa kwenye Wivu na ukinisikiliza Mushizo wa kwenye ngoma yangu mpya ambayo itakayotoka sasa hivi, itakuwa ni utasikia ladha mbili tofauti, kwa sababu napenda kuwa tofauti kila siku. Kwa hiyo nadhani wasanii wanavutiwa kwenye hilo, na hata katika ngoma ambazo ninazowaproducia wasanii zile zao tu zenyewe, huwaga najitahidi sana vitu yani viwe vikubwa.
Low battery. Please charge.
Yes, na katika saundi zangu yani mara nyingi sana najitahidi sana kushirikisha pia watu, labda bwana unaionaje, unaionaje, ili mradi nikija kutoa kitu kikija kwako wewe shabiki au mtu ambaye haukuwepo kipindi naitengeneza ngoma imetoka, kuja kisikiliza, unakuja kusikia kabisa, unaona kabisa kuna utofauti na kuna ubunifu ambao nimeufanya ndani yake. Kwa hiyo hata kama msanii yeyote mkubwa akisikiliza, anaona kabisa huyu DJ au huyu producer alofanya hiki kitu, huyu ana kitu cha kitofauti. Kwa hiyo ndio maana unakuta inaleta urahisi kwangu. Huwezi amini hata ile nyimbo ya Hasani ile ya Meja Kunta ile. Kuna siku nilikuwa na Meja, tulikuwa kwenye show ya Yanga kama sikosei, na walikuwa wasanii wengi tu, wakina Billnass, wakina Whozu, wakina nani. Wakasema bwana Mushizo yuko wapi bwana? Yaani wao wenyewe ndio wameniulizia. Bwana akaambiwa Mushizo huyo hapa, sijui umenielewa. Kwa hiyo wao wenyewe yani kazi zangu ninazozifanya mtu akisikia moja kwa moja anatamani kuniona na pia anatamani pia moja kwa moja kufanya kazi na mimi. Mimi Lavalava nimejua naye kupitia Dvoice. Dvoice ndo alinipigia. Anambia bwana, ai ngoma bwana itabidi Lavalava. Yaani akaniambia bwana nipo na Lavalava hapa, hebu ongea naye bwana. So nikaongea naye, na maana ai nikapigwa vitisho fulani kwanza, itakufunga ngoma inakuwaje? Nikamwambia hamna brother, huyu msanii wangu ame bless tu, yani amependa kitu nilichokifanya kwa amekifanya kwenye upande wa singeli. Kwa akaniambia bwana mdogo wangu hii nzuri, itabidi tukutane studio. Kwa hiyo hata siku tulivyokuwa studio pia Dvoice pia alikuwepo. Kwa hiyo tukakutana wote kwa pamoja na Lavalava pia na msanii wangu huyo Choba, tukatengeneza kitu kizuri na Mungu akabless ikatoka ile ngoma. Yeah, na pia ikapokelewa kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Okay. Nataka kujua umesema ukuwa na vita yote na Jay Combat,
Yeah.
lakini nakumbuka ilileta mgogoro, ilileta lawama.
Yeah.
Vipi msanii wetu ngoma yake ana umiliki nayo?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nadhani nawe pia umekutana nayo.
Mimi nadhani ni kwenye elimu. Unajua kwenye upande wa Bongo Flava watu wengi wana elimu zaidi pia na mitandao. Unajua sasa hivi mziki kwenye mitandao inalipa. Umeona? Na msanii yoyote akifanya collab na mtu kunakuwa kuna mikataba ambayo digital platform zile kila mtu anakuwa na asilimia zake ambazo mmekubaliana. Sijui umenielewa. Lakini pia kama nilivyosema mara ya kwanza, ngoma ilishatoka, alishaitoa yeye yake mara ya kwanza. Ila hii iliyotoka ni ngoma yangu ambayo mimi nimemshirikisha yeye pamoja na Baddest. Lakini mimi nimeifanya kwa ukubwa zaidi kwa sababu nilipenda kitu alichokifanya. So nimewekeza hadi wao wanakuja wanaijua, wanaisikia. Mimi pia nimewekeza pesa, lakini pia ni kutokana pia na appreciate yake yeye, kwa sababu alikuwa anaweza kufanya na mtu yoyote. Sijui umeelewa, kwa ukubwa ile ngoma jinsi ilivyokuwa inaenda, lakini akaona Mushizo alikuwa na uwezo pia kunikatalia, lakini alibless. Lakini pia ni mipango ya Mungu, kwa sababu umeona ngoma nilivyoifanya mimi na mimi kama angenidharau au sio, lakini Mungu ka bless, bwana amefanya na mimi na ngoma imekuwa kubwa. Ni mtu ambaye yuko busy mpaka hii Januari ana show. Baba mimi ninavyokuwa mimi jana nilikuwa naye studio. Jana nilikuwa naye studio na leo yupo Dodoma ana show. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda ninavyoona jinsi anavyozidi kufanikiwa zaidi. Ni mtu ambaye yani ana show na ile ngoma mwanzo alikuwa ni mdogo.
Sijui umeelewa, anaitiiti watu wanamchukulia poa, lakini tangu ile ngoma imetoka kuna nafasi ambayo imemwekea. Sasa hivi ni msanii mkubwa. Sijui umeelewa kaka. Ni msanii mkubwa ambaye anafuatiliwa na mashabiki na pia brand yake imekuwa zaidi. Ukimwongelea mtu kama Jay Kombat sasa katika wale wasanii wakubwa wanaofanya vizuri, huwezi ukamkosa. Umeelewa? Na ni mtu ambaye hata katika thamani yake ya show huwezi Jay Kombat sijui ukamwita bwana mimi nina 800,000 sijui nina bei gani. Ah, sio kweli. Sasa hivi maokoto ni mengi. Kwenye mimi sijui, siwezi kumuongelea sana katika hiyo ni sector management yake, lakini ni mtu ambaye sasa hivi ili mradi ukimhitaji lazima ujipange. Kwa hiyo umeona jinsi gani ambavyo ngoma wote imetupandisha zaidi. Yeah. Ah, kiukweli bwana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hii sio rahisi, yes, kumiliki hivyo vitu, lakini ni jambo la muda mrefu sana, jambo la muda mrefu. Ni ndoto yangu zaidi ya miaka 5 nyuma. Yes, na nilianza kuiwekeza kidogo kidogo tangu miaka 3 nyuma, na mpaka mwaka jana mwezi wa kwanza, nilikuwa tayari nishafikisha pesa ya gari moja, lakini kwa sababu malengo yangu yalikuwa ni magari mawili, kwa hiyo nikaweka subra na Mungu akabless, kweli nikafanikiwa mwaka huu hapa jana pesa nikakamilisha ya malengo yangu ya magari mawili, na Mungu akabless nikaenda kuyachukua. Yeah. Haikuwa rahisi yani kama mtu jinsi unavyoona, ni mchakato wa muda mrefu sana. Yes, ni uvumilivu, lakini ni ile nia yangu ambayo nilijiwekea ndio ambayo imenisaidia. Yes.
Okay, na umenunua gari gani na bei gani?
Na Crown na Alphard, yeah.
Okay. Bei zake.
Ah, ni gharama, siwezi kuzitaja, lakini ni gharama. Mimi nadhani ni magari ambayo yanajulikana bei zake. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwenye familia zetu hizi za kimaskini maskini kidogo tunazotokea, wanasema ukipata hela kwanza uanze na ujenzi na nini. Kwa nini kwako umeanza na magari?
Ah, kila mtu ana maono yake. Yes, na bila mshukuru Mwenyezi Mungu, huwezi jua nimefikia kwenye engo gani katika hiyo sekta, lakini siwezi kuiongelea sasa hivi. Yes, labda inshallah baadaye kama mambo yakikamilika sawa, nitaweka wazi, lakini kila mtu ana malengo yake. Lakini nadhani kwenye magari, kwa sababu ilikuwa ni lengo langu ambalo nilikuwa nimeelekea la kwanza. Nyumba Mungu atanijalia, yes, sijui itakuwa ni lini, lakini kila kitu ni inshallah. Ni moja pia ya lengo langu jingine, lakini ambao niliweka mbele. Unajua sasa hivi sisi tunakuwa kila siku unakuwa una Bolt, una nini, inakuwa inakata. Umeona, unaenda kwenye show unatumia magharama makubwa, lakini pia hata thamani yako inakuwa ndogo. Unafanya vitu vikubwa alafu una thamani, inakuwa sio kweli. Huwezi tena mtu akakuchukulia bana Mushizo njoo kwenye show na bodaboda na nini. Unajua kutokana na muziki wetu wa Singeli jinsi unavyochukuliwa huu pia inaleta shida. Kwa hiyo mimi nimejiwekea malengo nikasema mimi haijalishi itanichukua muda gani, lakini lazima niweze kumiliki magari yangu. Yes, mawili. Yeah.
Sasa hivi tunapambana na muziki kupeleka duniani, yaani serikali imeanza kutupromote sana na nini.
Yeah.
Hatujaona mzee ukifanya show za nje.
Yeah. Ah, mimi nadhani kila kitu kina tujipe muda. Yes, ni kuomba uzima, Mungu anijalie afya. Huko kote tutafika. Kama BN si kutoka ni nje ya nchi, si ndio? Ametokea Kenya, kama ameona kazi yetu ambayo tumeifanya, ka appreciate na anaiimba. Kwa hiyo ni mdogo mdogo. Yes. Sidhani kama nahitajika kuruka ngazi. Inabidi niende mdogo mdogo, hatua kwa hatua, ili mradi niwe na misingi ya kuweza ku maintain zaidi huko juu ninapopahitaji.
Na mikakati yako wewe kwenda international.
Ah, mimi na management yangu kikweli tumejipanga. Yes, na kama jinsi nilivyosema ni sasa hivi unajua Singeli kama wa Kenya washaanza kuiona kwa jicho la tatu. Niko sawa hapo? Jicho la tatu. Yes, washaanza kuiona kwa jicho la tatu kwamba wasanii wa Kenya wanaiangalia Singeli. Unajua mtu kama Jay Kombat ana ngoma na Mkenya yule. Kashafanya naye. Anaitwa Ten Balls. Mwana hip hop wa Kenya, msanii mkubwa pia amefanya naye na ngoma inafanya vizuri. Kwa hiyo unaona jinsi gani wa Kenya wameiona Singeli kwa jicho la tatu, na tutarajie pia labda inshallah katika mwaka huu huenda tukawa na katika hizo ngoma zangu 15 ambazo natarajia kuziachia, haijalishi kama inategemea na mapokezi ya watu au sio, lakini katika malengo yangu ambayo nahitaji ngoma yangu yote nitakayoitoa, yani watu watake wasitake, itafanya tu vizuri
Kwa hiyo yani,
kutokana na uwekezaji wangu. Kwa sasa nitaangalia na gap kama mwaka utatosha ngoma 15. Kuna baadhi ya collab pia zipo za international kama wa Kenya pia wapo. Kwa hiyo tuombe Mungu, yeah.
okay. Kwa hiyo project, yani mipango ya ambayo ipo mpaka sasa unatamani kutoa ngoma 15.
Yes.
Natamani kutoa ngoma 15. Sasa haijalishi kama miaka kama itatosha kwa mwaka huu, hata kama watu wakihitaji kwa unajua unaweza ukatoa ngoma leo ikafanya vizuri mpaka mwakani, huwezi jua, sijui umenielewa. Lakini mipango ipo mingi na ngoma zipo tayari ni 15. Kwa hiyo ni time tu, yes, muda wote kuanzia sasa.
Ngoma 15 sio mchezo.
Yeah, tuombe uzima.
Umechukua muda gani kuziandaa? Kwa nini usitoe album?
Siwezi kutoa kwa sababu lazima niende kwa step kama jinsi nilivyosema. Kwa sababu unajua mimi kitu ninachokiona na malengo yangu, album sichukuli kitu cha kawaida au kitu kidogo tu kwamba natoa. Nataka nikitoa album inifikishe sehemu, au nikitoa EP inifikishe sehemu. Still kwamba napenda nikitoa albamu yangu kuwe yani hata na mataifa matano katika albamu yangu, kwamba labda kunakuwa msanii wa Rwanda, wa wapi wa wapi wa wapi, si umeelewa? Sasa muziki wetu sasa hivi naona ushaanza kufika Kenya, Uganda kidogo. Kwa hiyo natamani sasa muziki wetu ukizidi kutanuka zaidi, nadhani ndo nitakuja na albamu. Na katika albamu yangu nawishi niwe na kama hivyo na wasanii tofauti tofauti kutoka hata mataifa matano. Yaani albamu iwe ya kitofauti, iwe kubwa. Na mimi napendaga sana jambo langu lolote silifanyi kwa udogo. Yaani hiyo albamu yani nitahakikisha kwamba wewe unatokea, kwa mfano nimepiga collab na wewe unatokea Kenya, basi mpaka mabibi wa Kenya waijue. Yaani nitatafuta, yaani hata kama kwa uwezo wangu mdogo, yaani nitajua nafanyeje. Yes, kwa hiyo hivyo vitu vyote unavyoviona vinahitaji uwekezaji, vinahitaji muda, sio vitu vya kukurupuka. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kutoa albamu kwanza. Yes. Lakini ikifika muda ambao nahitaji nitatoa.
Na mtu akitaka kukushirikisha kwenye kazi anatakiwa kufanya
Yeah. Cha kwanza kazi iwe kali. Yes, na mimi naangalia kwanza ukali wa kazi, lakini pia chengine na kibiashara. Unajua sasa hivi nafanya muziki kibiashara. Tutaangalia je kama nitakuunganisha na management yangu, kama wakiona inafaa kibiashara tunafanya. Yeah.
okay? Okay bwana DJ Mushizo, mimi nimefurahi tumezungumza mambo mengi, lakini kikubwa kwanza hongera ya EP sio poa.
Yeah, kabisa. Shukrani sana, shukrani sana. Shukrani sana.
Sio poa kabisa.
Shukrani.
Wewe unadhani kitu gani unatamani kuambia mashabiki?
Mimi kiukweli nawapenda, so waendelee kunisupport. Yes, waendelee kutusupport kwa sababu tunapambana. Yes, muziki wetu ndo kama hivi unaanza kukua, na watupe muda kama hayo ma international, yes, yatakuja, hayo makolabo makubwa yatakuja, muziki kwenda kimataifa zaidi. Si umeona bango hili Singeli to the world. Kwa hiyo ni mdogo mdogo, kila kitu kinaenda kwa hatua, maalbum manini yatakuja. Cha msingi support yao, waendelee kusupport, waendelee pia mimi kunisupport, nawapenda sana. So nafanya kitu kwa ajili yao, yes, nafanya kitu kwa ajili yenu, natoa nyimbo sio nisikilize mimi, msikilize na nyinyi. Kwa hiyo muendelee kunisupport, kila ninachokifanya muwe pamoja na mimi. Yes, so mtarajie vitu vikubwa sana. Yeah. Tuombe uzima, Mwenyezi Mungu afanye pesa, pumzi, yes, afya, mtaenjoy.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.